Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika neno la uponyaji linalokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Kabla haujaenda kulala, nataka tusikie hili neno la uzima na neno la uponyaji linalokuja kwako wakati huu. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Tunaona hapa maandiko yanaeleza vile ambavyo yule Roho aliyemfufua Kristo Yesu, vile ambavyo alimfufua, ile nguvu ya ufufuo ilivyoingia ndani ya Yesu ambaye alikuwa amekufa, yuko pale katika lile kaburi, na alipofika pale akaachilia roho ya ufufuo ya kuhuisha vilivyokufa ndani yake mpaka akafufuka akawa mzima tena. Ile roho ya Mungu inakaa ndani yetu. Sasa maandiko yanasema ile roho iliyomfufua Kristo Yesu katika wafu ni roho ile ile ambayo leo hii ikikaa ndani yetu inafufua vilivyo katika hali ya kufa ndani yetu. Lakini namna ambapo maandiko yameongelea hapa ni kitu kama automatic, ni kitu ambacho ni kinajitokeza chenyewe, mradi tu huyo roho awe ndani yako. Kwa hiyo moja ya manufaa ama umuhimu wa kukaa na Roho Mtakatifu ndani ni kwa sababu anayo nguvu ndani ya kuhuisha vilivyo katika hali ya kufa, na akija akikaa ndani yetu automatically tu anaanza kuhuisha vilivyokuwa katika hali ya kufa ndani. Kwa hiyo unaona labda kama macho yako yalikuwa yanapata shida, yanauma, kichwa chako kilikuwa kinauma, meno yalikuwa yanauma, viungo vya mwili vinauma, yule Roho wa Bwana akija ndani yako anahuisha, anaamsha vilivyokuwa katika hali ya kufa ndani yako, anaamsha, anaweka uzima, anaweka uhai mpya kwenye vile vitu ambavyo vilikuwa katika hali ya kufa ndani yako. Kwa hiyo tunapoishi maisha ya rohoni, hasa tunapomtegemea Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu, Roho Mtakatifu kazi yake ni kuachilia uzima ndani yetu. Sio kwa sababu tumeomba sana, hapana. Ile tu yuko ndani yetu tayari uzima unaanza kutokea, afya inaanza kutokea. Na tunaona kwamba huu ni mwezi wa kupona, huu ni mwezi wa afya, huu ni mwezi wa kupona na ni mwezi wa amani. Maana yake ni kwamba ni mwezi ambao Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu anaenda kuhuisha vilivyokaa katika hali ya kufa ndani yetu kwa Roho wake. Mungu anapoenda kuachilia roho yake, anaenda kuachilia uponyaji wake. Maana yake inatupasa tukae na Roho Mtakatifu wakati wote. Utakaje na Roho Mtakatifu? Namba moja, ukae katika neno. Biblia inasema maneno hayo nayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo unaona kabisa ile roho, Biblia inasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Biblia inaendelea kwa hakiki ya kwamba kumbe ni Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu ndio anayetia uzima ndani yetu, mwili haufai kitu. Anasema maneno hayo nayowaambia ni roho tena ni uzima. Lile neno linalokuja ndani yetu kutoka kwa Bwana kupitia kusikia kama hivi unavyosikia, ama kupitia kusoma Biblia yako, linavyokuja ndani yako ni roho. Lile neno ni roho tena ni uzima. Likija ndani yako, namba moja, linaanza kuhuisha vilivyokuwa katika hali ya kufa ndani yako. Ile amani iliyokufa ndani yako, Roho Mtakatifu akija ndani yako anaanza kuhuisha ile amani iliyokuwa katika hali ya kufa ndani yako. Ule uzima ulioondoka unaanza kuhuishwa, unaanza kurejeshwa. Kwa unajikuta vile vitu vilivyokufa ndani yako automatically vinaanza kurejea, na Roho Mtakatifu anaanza kurejesha ile nguvu ambayo ilipotea ndani ya mwili wako ya uponyaji, ile shauku iliyoondoka ndani yako.
Kuna watu wengine wanakuta ghafla tu hajisikii kula vizuri, ghafla tu anajisikia kichefuchefu, ghafla tu anajisikia kama mwili wake umechoka. Yaani cha kwanza kabla haujaingia kwenye maombi ya awaye yoyote, hakikisha ya kwamba unaangalia ni vitu gani vinavyoweza vikamleta Roho Mtakatifu katika maisha yako. Then uendelea kuomba, lakini lazima huyo Roho aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu akae ndani yako ili aende kuhuisha vilivyokuwa katika hali ya kufa ndani yako. Sasa hiyo ni mahesabu muhimu sana ambayo utayaona yanahitajika kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa nataka twende tukamwombe Roho Mtakatifu, tukamwombe Roho Mtakatifu. Na muda mwingine Biblia inasema msimzimishe huyo Roho Mtakatifu. Tunaona kumzimisha Roho Mtakatifu ni ile hali ambayo anasema na wewe lakini hausikii, ama anakufundisha lakini hutaki kufundishika, anazimika. Kwa hiyo tunatakiwa tumhuishe huyo Roho Mtakatifu awe active ndani yetu na hatimaye tuwe salama sana. Basi nataka twende mbele za Bwana tumwombe Mungu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno uliloliachilia kabla ya kwenda kulala. Tunajua kabisa ya kwamba Roho Mtakatifu unataka kusema nasi, kutufundisha kwa habari ya mwezi huu wa uponyaji, wa afya, wa amani. Unaanza kutufundisha kwa habari ya umuhimu wa kukaa na wewe Roho Mtakatifu ndani yetu, kwamba wewe ndio unayohuisha vilivyokuwa katika hali ya kufa ndani yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba rehema na neema zako, ninaomba mkono wako wenye nguvu uendelee kutuhudumia. Roho Bwana, ninaomba amsha nguvu yako ndani yetu katika jina la Yesu. Amsha nguvu yako ndani yetu katika damu ya mwanakondoo. Roho Bwana, ninaomba nguvu zako ziendelee kutuhudumia, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana kila aliyenisikia anaenda kupokea nguvu zako. Roho Bwana, asante kwa maana unaenda kuachilia nguvu zako kwa watoto wako, na unapoenda kuziachilia nguvu zako unaachilia uponyaji wako ndani ya watoto wako. Ninaomba neema yako isiwache katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi kama wewe ni mtu ambaye husomi neno, anza kusoma neno ili Roho wa Bwana akae ndani yako. Usikubali kulala, fanya mazoezi haya kabla haujaenda kulala. Wakati huu chukua Biblia yako, fungua, soma hata sura 2-3 ndio uende ukalale. Utaona tu ndani yako Roho wa Bwana anaanza kuhudumia. Utaanza kuona uponyaji unaingia ndani yako, utaanza kuona amani inaingia ndani yako, utaanza kuona uzima unaingia ndani yako. Kwa hiyo anza kuanzia sasa, anza kuanzia sasa kutamani kukaa na Roho Mtakatifu, kutamani kukaa na Roho Mtakatifu. Mungu wangu akubariki. Basi utaweza kuiachilia sadaka yako ya kukamilisha ibada hii ya usiku kabla hujaenda kulala. Unaweza ukaiachilia sadaka yako ukisikia ndani yako unasukumwa kuiachilia sadaka kwa ajili ya neno ulilolisikia, basi utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.